Ninakwambia tua mzigo. Sababu ya kwanza ni kwa sababu mzigo unachosha. Mzigo wowote ukiubeba muda mrefu unachosha, mzigo unachosha. Na wengi tuna mizigo. Cha ajabu ni hiki, wengi tuna mizigo lakini inatofautiana ukubwa. Mwambie mwenzako hapa, nakutazama tu dada, na miwani yako umebana nywele, ila zigo lako na langu si kama vinalingana. Yaani tumo humu ndani hapa, hatuongei, hatujuani masiri masiri yetu, ila kila mtu ana kafurushi kako hapo mahali. Namba moja, nimekwambia unatua kwa sababu mzigo unachosha. Namba mbili, ukikaa na mzigo huo muda mrefu, kitu kinachotokea, mzigo una tabia. Kama tunavyosema ndoa ina tabia. Watu wengi hawajui tabia ya ndoa ni nini, ni zipi. Ndoa ina tabia na mzigo una tabia. Tabia mojawapo ya mzigo ni kuzaa uchungu, yaani waga inatotoa. Weka nalo tilo limimba la mzigo, kuna saa litafanyaje? Litazaa. Tabia ya mzigo, kitu cha kwanza ni kuzaa nini? Sisi hatuzungumzii mizigo ya kichwa, tunazungumzia mizigo ya rohoni, yaani maumivu. Na tabia ya kuzaa uchungu, na uchungu nao una kazi zake. Sikiliza, ukishatotoa kile kitoto kinachoitwa nini? Hebu sema kwa sauti. Kumbe na uchungu nao unabeba mimba, uko ndani yako kwa uchungu unabeba mimba. Na wenyewe ukienda kuzaa, unajua unazaa nini? Unazaa hali ya kukausha mifupa. Biblia inasema kitabu cha Mithali, huzuni hukausha mifupa, uchungu unaleta huzuni. Ndio maana katika Mithali 16 unaona mstari wa 24 kwamba neno tamu ndio linaweza kubadili mambo na kuleta afya katika mwili. Mithali 16:24. Sasa unaona vitoto vya huzuni hivyo. Ukikaa, namba tatu, ukikaa na uchungu muda mrefu, kitu kingine cha uzao wa uchungu ni magonjwa. Kitu kingine cha uzao wa uchungu ni nini? Ehe, sasa angalia, uzao wa uchungu ni magonjwa, na ugonjwa ukiingia kwako, usipokuwa na uharaka wa kutafuta jinsi ya kutua huo nini mzigo, ujue ugonjwa nao unachukua mimba. Ugonjwa unachukua mimba. Mimba itakayozaliwa na uchungu ni nini? Ni kifo. Umeona vitu vizazi hivyo? Umeona vizazi vya mizigo? Wewe unakuwa tu hichi kitu changu cha kufa nacho, sitaka mtu fulani nimsahau. Jana nitena kaa. Wewe unakaa unajibebeza mwenyewe. Kuna kitu kinakula. Hata vitoto hivyo vinapangana. Muulize mwenzio pole pole, hauna kitoto huko chochote? Hauna kitoto? Tunaongea pole pole, unambonyeza tu. Una kitoto na kijukuu au wewe ndio bado uko kwenye kitoto? Maana mtoto ni uchungu. Sasa mjukuu ndio anakuja huo. Gonjwa. Gonjwa nalo ukikaa nalo linazaa nini? Kifo dada. Na wengine wamekufa, wengine wamejiua kwa sababu ya mzigo wa rohoni, wengine wamepoteza kufikiri kwao. Namba 4, Vitoto hivi. Uchungu unasababisha usifikiri sawa sawa. Uchungu unasababisha mwanamke mwenzangu unayenisikia, ambaye watoto wanakutegemea, binti unayenisikia, ambaye mama anakutegemea, wazazi wanakutegemea, wewe ni taifa ambalo unakuwa unahitaji kuwa na maarifa, uongeze maarifa. Biblia inasema ukiongeza maarifa. Sasa shetani anakuovertake, anakuletea vitu vya kukuumiza ukiwa binti mdogo, unaona, ili usifikiri sawa sawa, usije ukaishia kwenye hatima ambayo Mungu amekukusudia. Unaanza kufikiri mafikira ya watu wanavyokuwazia mabaya, unaanza kufikiri, ya unaanza kupoteza hapa katikati. Uchungu alo zigo hilo. Leo mbona tutayatupa leo? Yesu leo atadaka leo mpaka ataelewa. Atakuwa pa. Yesu leo atayadaka hayo mizigo ya mauchungu. Yeah. Uchungu unasababisha kuto kufikiri sawa sawa, kwa sababu masaa yote kitu kiko hapa usoni. Kwa nini mimi? Si unaona eh? Hivi kwa nini jamani? Nimekosa nini kwa Mungu? Kwa nini? Hapo unaposema kwa nini, kuna vitu kumbe ulitakiwa ufikiri vikutoe eneo moja kwenda eneo lingine, umeshapoteza. B. Uchungu ulioko moyoni, B yake hiyo nne B, utakusababisha ufanye maamuzi yasiyo sahihi. Kuna watu kwa sababu ya uchungu wamefanya maamuzi yasiyo sahihi, kwa sababu uchungu wakati mwingine huzaa hasira. Ngojeni niwaambie, ukikaa na uchungu mwingi rohoni, hasira nayo yenyewe inajiseti kama pacha wake vile. Unasikia hasira hasira tu, hata ukinywa soda iteremki, ukitaka kula uteremki, unaweza yani kaa hicho, hutafikiri sawa sawa. Maamuzi utakayoyafanya bii yake, utafanya maamuzi ambayo na Mungu naye atakwambia kwa nini wewe, na Mungu naye anakunyoshea kidole. Muulize mwenzio, kuna maamuzi mengi ya matokeo ulionayo ni maamuzi ya uchungu. Na kwenye maamuzi ya uchungu huwezi ukajenga kitu kizuri kikajengeka, kwa sababu shetani anajua msingi wako ni nini na anakupiga vita kuanzia hapa, na ndiye aliyesababisha hilo zenge. Mnanisikia wamama eti? Tunaenda vizuri eh? Tunapata pointi ya kutusaidia. Asante. Namba 5. Huo uchungu unaweza au huo mzigo uliozaa uchungu na vitoto na vijukuu. Unajua, niwaambie wadada, nawaambia vitu ambavyo Mungu alikuwa ananiambia live. Hivi mimi sijakopi. Inanigharimu kukaa macho saa 8, saa 9, niko tu. Wenzangu nilikuwa nawaambia jana, ngoja nilale mapema, tamka saa 8 nione Mungu anataka nifundishe nini leo. Sileti message ambazo labda nimetafukua. Unaona daftari ni jipya kabisa. Huyu ndiye anajua nilichokitoa. Si unajua nilichokitoa hiki. Amina. Kwa hiyo kapya nimwambie ngoja nitunze kwa ajili ya mahali pengine. Kapya na nimekuja, kwa hiyo imenibidi kuamka. Pointi zote hizi Mungu anavyoona Dodoma. Hii ndio mizigo uliyoiona faraja. Watu wana uchungu. Kuna visababishi nitaviongea hapa. Na baada ya kula mtamsikia mwalimu akiunguruma pale. Ndio mtaelewa, akili itakaa sawa, tutaenda mbele za Bwana alafu Yesu atatuponya bure bila gharama. Haleluya. Yesu nampenda sana, hadi yeye mwenyewe anaelewa. Mzigo uliosababisha uchungu unasababisha, hebu sikia hiki, kwa sababu naenda eneo lingine hapo, nitakatisha niende vitu matokeo.
Unasababisha huo uchungu na hayo mamizigo zigo hayo unayoyapuliza. Maana kuna watu wanapulizaga, yani mimi jamani, yani mimi yani Mungu ananiona, yani kila kitu naonea jamani, naonewa. Shetani anasema unaonewa, chukua na haka. Yani jamani, sasa unawe ujipa kupeleka, analeta kila kitu cha kukukwaza ili moyo wako upasuke, ikibidi ufe. Shetani hana hata huruma dada. Sasa angalia kilichotokea. Hii namba ngapi? Namba 5. Kilichotokea, unaishi maisha sio ya kwako. Mungu ameniambia watu wengi wanaishi maisha ambayo sio yao. Huishi maisha yako dada. Ulikuwa una furaha ipo, ulikuwa na tabasamu zuri limekwenda. Unaanza kuishi maisha ambayo huwezi kuyaelezea, na wakati Mungu anakutegemea. Ngoja tukija ile tarehe 20 na ngapi mwezi wa 6. Kwani ni mbali? Sio mbali bwana. Nitakuja na michoro tena. Nilitamani hata wanaume wachache kama watakuwepo waje, ndio mtaona kitu Mungu alichokusudia na nini tunapoteza na nini tunatendeana. Tusitendeane mabaya. Kwenye ndoa watu wanatendeana mabaya, watu wanaishi. Hata ujiangalie, jiangalie ulivyokuwa mbinti na maono uliyokuwa nayo yameishia wapi? Yameishia wapi? Nani kaua? Nani kaua? Kuna vitu tu vitokea, kuna vitu tu vitokea. Kuna watu walikusema au kalelewa vibaya au katupwa na mawimbi huku na huku, ukashangaa una mzigo limekaa huko kichwani, kimekaa huko kwenye moyo, huna hata kumtupia. Unabaki kila siku, hey, na mimi nitawakomoa wataelewa, na Mungu asinipe hela, mtu asije hapa kwangu. Maisha sio ya kwako dada. Ni vizazi vya mizigo vimesababisha uishi maisha sio yako. Mwambie mtumishi, wewe mwite mwenzi hapo, mtumishi mwenzangu, nasikia hiyo. Tunaishi mali yao, tunakopi. Sikiliza, matokeo ya uchungu. Lazima kila kitu utakachokiishi huwa kinatoa nini? Matokeo. Alafu baadaye nitakwambia utoe wapi mzigo. Kila kitu unachokiishi kwenye maisha kinaleta matokeo. Nikimaliza matokeo nitapumzika, si ndio? Alafu tumalizie baadaye. Tunataka tuende na muda, tuwe wazungu. Ngoja tu nimalizie hivi, alafu nitakata, alafu nikianza sasa nitaanza kipindi cha pili, nitaanza mzigo na utua wapi. Ngoja nikupe matokeo. Ngoja nikupe matokeo ya vitu hivyo unavyokaa moyoni, alafu ukikaa katikati ya watu tunayaona meno yako, ukikaa peke yako. Ni mara ngapi mwanamke mwenzangu? Ni mara ngapi binti yangu ukiwa katikati ya watu, ukiwa peke yako unasonga tu, unalala unaangalia mabati. Mwingine hata hajauziwa na mtu, ameuziwa na umaskini. Una madeni mpaka unajielewa. Yaani unajitafuta, alafu una pa kulipa, hakuna, hauna shangazi, hauna dada, alafu na umekosewa na wanawake wanakusema sasa. Yaani unajisikia unajichukia kutokana na mazingira ya maisha. Mazingira mengine yanasababisha mzigo wa uchungu moyoni. Matokeo.